Huu siku ya jana ambao una maneno mengi sana, ndio maana mi naikubali spana ya kwanza kwa sababu kila mtu ana la kwake la kusema.
Kabisa.
Tulianza mwanzo nikasema mimi naamini Simba walilazimisha suluhu. Natamani kufahamu kwa nini nyinyi mnaamini Dodoma walilazimisha suluhu. Kiufundi dakika 90 za mchezo tukigawanya dakika 45 dakika 45. Kipindi cha kwanza Steve Barker tukianza naye binafsi alikuja na mpango gani ambao binafsi mliona kwamba vyovyote vile Dodoma walikaa katika ama walizuia katika engo ambayo walifanya wao? Ni kweli walizuia? Na kama walizuia, ni kitu gani ambacho kilimfanya Steve Barker kushindwa kuvunja miamba ya Dodoma Jiji?
Yes, kwanza kipindi cha kwanza Dodoma walizuia, lakini walizuia kimkakati, na ndio maana hata wao pia unaona walipata mashambulizi kama mawili japo on target hawakupiga, lakini walifika langoni kama mara mbili katika namna ambayo kidogo ilikuwa inatia mashaka kwamba huenda wangefanya kitu, lakini uzuiaji wao wa kimkakati ulikuwa ni kwamba wanajilinda alafu wanashambulia kwa kushtukiza, kwa sababu waliheshimu Simba.
Okay.
Kilichowakosti Simba kipindi cha kwanza ni kukosa utulivu kwenye eneo. Angalia namna lile shambulizi ambalo walikosa likaenda likagonga mwamba ambao alipiga Anicet Oura, japo kwa of course alipiga kuna namna alivyopiga kama angefunga ingekuwa ni miongoni mwa magoli mazuri ambayo yamefungwa kwenye msimu huu. Lakini pia angalia ambao pia hata mwalimu namna ambavyo alikuwa anajiposition. Kwa hiyo kipindi cha kwanza walikuwa wanakosa utulivu, lakini bado hata kipindi cha kwanza wakati kinaisha, Simba amemaliza mechi akiwa anaongoza ball position kwa asilimia isiyopungua 63, alikuwa na 64 ya 64 ya utawala wa mchezo.
Alikuwa na 64.
Kwa hiyo alikuwa ameutawala mchezo, lakini pale mbele kulikuwa kunakosekana utulivu, jumlishia pia mabeki wa Dodoma Jiji walikuwepo wamechagua njia ya kuzuia kwa kutoanzia pale kwao, kwa sababu angalia mara nyingi walipokuwa wakizuia walikuwa hawachukui mipira na kuanza kupigia pasi pale pale nyuma, walikuwa wanaanzisha, wanautoa kwanza kwenye eneo lao, alafu wanaanza kupigia pasi kuanzia kati. Kwa hiyo waliingia kimkakati. Mwalimu Jose anastahili pongezi, kuna namna ambavyo aliamua kuicheza mechi kiakili. Lakini kwa upande wa Simba pia kuna namna kama waliamini ile mechi wangeweza kushinda. Kuna namna kama waliamini ile mechi wangeweza kushinda kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza kipindi cha kwanza, na ndio maana hata kipindi cha pili dakika zilikuwa zinazidi kwenda walipoteza concentration,
Yes.
Concentration.
wakawa kama wamepanic, wanapambana sasa kutafuta magoli katika namna ambayo haina utulivu na umakini umepungua.
Mimi nikiulizwa nini ambacho kinawafelisha Simba, furaha za muda mfupi, kutafuta kuridhishwa kwamba nyinyi tayari mko kwenye fomu. Hili kwangu naona kama kikwazo kwa sababu ni hatua kubwa sana kujiridhisha hata wewe mwenyewe binafsi kwenye maisha kwamba tayari umefanikiwa. Uongo? Yaani ile tayari sema sasa tayari hata nisipoamka mimi hela itaingia. Ni hatua kubwa sana kwenye maisha. Why Simba atake kulazimishiwa kwamba tayari ameshafanya progress, tayari upo kwenye form, tayari anaweza kupata matokeo? Bado mi naona Simba anatakiwa kwenda kwenye tahadhari kwenye michezo yake.
Kabisa. Na tukirudi kwanza kwenye mchezo wa jana. Kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba wanatakiwa kujilaumu wenyewe. Lakini kwa dakika 45 za kipindi cha pili Dodoma Jiji walifanya kazi kubwa sana, hasa golikipa wao Daniel Mgore ambaye baadaye alikuja kuibuka man of the match, namna ambavyo alifanikiwa kusave shuti kali la Anicet Oura, lakini alifanikiwa kusave shuti kali la Ino Loemba ndani ya 18.
Yes, Daniel Mgore.
Wamechagua engo, wameachia mashuti makali, lakini golikipa akaja akaokoa. Kwa kipindi cha kwanza Simba walikuwa wanacheza vizuri sana kuanzia katika eneo lao la nyuma mpaka katikati, lakini wakifika mbele walikuwa wanashindwa namna ya kuzitumia nafasi. Sio kwamba nafasi hazikutengenezwa. Selemani Mwalimu hakuwa kwenye ubora wake jana, namna ambavyo alikuwa anapewa mipira akibaki peke yake anashindwa kuihold, anapoteza. Kuna penetration pasi moja aliipata akiwa yeye na goalkeeper, kashafanikiwa kabisa kumtoka mlinzi, akapiga mpira mwepesi kabisa, goalkeeper akadaka. Ino Loemba pia
Ya Loemba ni kipindi cha kwanza cha pili ile ilikuwa.
ya Loemba ni ya kipindi cha pili, ambaye naye alifanikiwa kupewa penetration ile ile akaja akakosa.
Yes, penye yeah.
Kuna nafasi nyingine ambayo Anicet Oura alipiga ambayo ikagonga mwamba. Lakini kwa dakika zote 45 za kipindi cha kwanza Simba walitawala mchezo. Namna ambavyo Dodoma Jiji walikuja, kwanza Dodoma kipindi cha kwanza wamecheza na mabeki wakati Watatu, Agustino Samson, Nsata, Andy Bikoko pamoja na Abdi Banda. Alafu fullback wa kulia akacheza Mwana Kibuta, fullback wa kushoto Gadiel Michael. Maanake Simba ilikuwa inashambulia timu ambayo inajilinda na walinzi watano. Ukija kwenye eneo la kiungo pia kulikuwa na idadi kubwa ya wachezaji hasa wenye tabia za ulinzi. Nelson Munganga alikuwepo pamoja na Salmini Dihoza.
Salmini Idio.
Kwa hiyo ukiwajumlisha
Wakiongozwa na ambaye aliwaka jana kwenye ulinzi, Bikoko.
Bikoko. Kwa hiyo ukijumlisha Dodoma Jiji walikuwa wanajilinda na wachezaji 7, lakini Simba bado walifanikiwa kutengeneza nafasi. Selemani Mwalimu hakuwa kwenye ubora. Libasa Gueye alikuwa amefichwa kabisa kwenye game ya jana.
Yeah.
Kwa hiyo Dodoma Jiji tunawapongeza kwa mkakati mzuri ambao walikuja nao na uvumilivu wa kuvumilia kushambuliwa kwa dakika zote 90. Kipindi cha pili Dodoma Jiji wanaendelea kujilinda na ile back 3, lakini kuna muda anakuja anatoka Agustino Samson anaingia Solomon Kimweri Anderson ambaye anakwenda kucheza fullback ya kulia. Mwana Kibuta anakuja anasogea mbele kucheza winga, wanaanza kucheza na mabeki wa kati wawili, lakini anatoka Helfin anakuja kuingia Daudi Milando. Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo anakuja kuongeza viungo watatu wa kabaji. Unaona ubora wa kocha wa Dodoma Jiji kwenye kuisoma game. Kipindi cha baada ya kuona licha kwamba ameanza na back 3 kipindi cha kwanza, lakini bado Simba wanafika sana. Kipindi cha pili anakuja kubadilisha system, anacheza na back 4, anaongeza kati, lakini bado Simba flow ya timu wanaishikilia wao, namna ambavyo wanakuja wanasogea, na kuna muda wachezaji wakawa kama wanajaribu kutumia uwezo binafsi.
Anaona bora aongeze kati
Libasa Gueye alikuwa anajaribu yeye individual, lakini unamwona Ino Loemba yeye pekee yake kuna shuti moja alipiga kabisa nje ya 18 likagonga mwamba. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Dodoma Jiji hasa kwa kipindi cha pili walikuja na wao kwa mbinu ya kushambulia huku wakiwa wanazuia, lakini wakaboresha katika eneo lao la kiungo, na ndio maana Simba kwa kipindi cha pili alifanikiwa kutengeneza clear chance mbili ambazo goalkeeper Daniel Mgore amefanikiwa kuzi save.
kuzizuia, ya.
Lakini kwa kipindi cha kwanza Simba walikuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo kwa sababu Dodoma Jiji hawakuwa bora katika eneo la kiungo na walikuwa wanafikika sana kwenye eneo lao. Kwa hiyo ni game ambayo imeonyesha kwamba bado Simba kwenye safu yao ya ushambuliaji kuna namna wanatakiwa kuongeza makali, na pengine pengo la Jonathan Sowah kukosekana kwake jana, Selemani Mwalimu hakuwa kwenye ubora. Kama Sowah angekuwepo ingekuwa ni sehemu nzuri ya mwalimu kufanyia substitution na kumuingiza, lakini hakuwepo. Kuna kipindi kwa karibu dakika 20 ambavyo anatoka Selemani Mwalimu, nakumbuka alikuja kuingia Elie Mpanzu. Simba walicheza bila striker kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna namna mwalimu alikuwa na haha kutafuta matokeo kwa njia mbalimbali, lakini Dodoma Jiji walikuwa bora kuanzia kwenye kuzuia kitimu, lakini pia hata wachezaji namna ambavyo walikuwa wanajituma.
Sawa, saa 12 dakika 46 hapo mkononi kwako na simu, nafahamu hilo.
Kabisa natangaza hapa.
Nice, hiyo umetisha. Kwa kipindi fulani niliona kama Simba wanakuwa kama wanafanya maamuzi ambayo wao binafsi hawaamini kama ni sahihi.
Walisababishiwa hivyo, walisababishiwa kujikuta kwenye panic mode. Na mpira wa miguu ni mchezo ambao tunasema ni emotional game, yani the way ambavyo akili yako inafikiri. Kuna dissatisfaction nyingi sana kwenye mpira wa miguu, yani kuna kuhisi kutoridhika wakati unacheza mpira wa miguu. Kadri muda unavyozidi kwenda, alafu matokeo yakawa yanaenda kombo, mara nyingi matukio madogo madogo yanaweza kuiamua mechi. Kwa mfano, jana nilikuwa nakwambia Nation, hii game muda wowote inaweza kusababisha penalty. Nafikiri unakumbuka ile kitu, na kuna muda fulani ukasema Ino Loemba sio muongo muongo, angekuwa mchezaji mwingine pale angejiangusha. Sasa tabia
Moja moja la player. Pro kabisa yani.
na vijitabia vya ndani ya mchezo mara nyingi huwa vinapelekea mjikute kwenye panic mode kwa kadri mechi inavyozidi kwenda, na ndio maana jana nilitaka kuandika kitu lakini baadaye nikaamua kuacha kwa sababu nilikuwa nasoma soma baadhi ya watu walivyoandika. Wengi sana walionekana wakisema Simba kama imecheza vibaya kwenye mchezo ule, lakini kwangu mimi ukiachana pia na mechi ya Prisons ambayo Simba ndo walicheza vizuri zaidi msimu huu, Hata ile mechi ya jana inaweza kaingia kwenye mechi ambazo Simba amecheza vizuri msimu huu. Changamoto pekee walioipitia ni kutokushinda mchezo, ambayo kwangu haidisqualify kitu chochote kiuchezaji. Na nasema hivyo kwa sababu kwenye timu ambayo inacheza low block muda mwingi ama ipo nyuma wameweka tofali tunasema, alafu wachezaji wako bado wanaweza kutengeneza nafasi zinazoonekana, nafikiri timu hiyo mara nyingi inakuwa kwenye njia ya kushinda muda wote. Yaani mwalimu yoyote duniani ukimuuliza kipi ambacho kinakupa comfortability kati ya kushinda ukiwa unacheza vibaya ama kupoteza ama kusare ukiwa unacheza vizuri kwenye namna ambayo timu inatengeneza nafasi, atakwambia the way tunavyotengeneza nafasi goli litakuja tu, lakini the way ambavyo tunashinda tukiwa tunacheza vibaya, kuna siku tutaangusha alama. Yaani unakuwa karibu zaidi kuangusha alama.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwa Simba kucheza vile ama kushindwa kufunga, kufanya maamuzi ambayo yalikuwa yanaonekana kuna mode of panic ilitengenezwa na Dodoma. Sasa mpango kazi wa Dodoma ulifanikiwa kwa sababu cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha walau wanapata alama, lakini cha pili ilikuwa ni kuhakikisha Simba hawachezi kwenye nafasi ambazo wanatakiwa kuzicheza. Mfano, tumezungumza kuhit post mara mbili, si ndio? Ino Loemba pamoja na Anicet Oura, si ndio?
Yeah.
Lakini pia hata ukija kuangalia chance walizokosa Simba zilikuwa ni nyepesi kuliko walizokosa Dodoma. Kwa mfano, Dodoma amekosa nafasi ni William Edgar. Nafikiri hiyo ndo ilikuwa nafasi rahisi zaidi kwenye mchezo kwa Dodoma Jiji.
Ile ambayo Shomari alituliza vibaya.
Lakini kwa Simba, yes, alafu jamaa hakukata tamaa, akaenda naye mpaka mwisho, akaenda kauchukua mpira. Lakini kwa Simba unazungumza nafasi ya 101 ya Selemani Mwalimu, unazungumza nafasi ya 101 ya Ino Loemba, unazungumza nafasi ya 101 ya Clatous Chama. Kwenye timu ambayo imetengeneza nafasi walau tatu za mmoja dhidi ya mmoja, ukiachana na half chances ambazo zilikuwa zinapatikana pia, kwangu nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kusema timu ilicheza vibaya, isipokuwa kwenye ufanisi wa kumalizia ndiko kulikokuwa na changamoto, kwa sababu umepata 101. Mwalimu hata kufundisha kwamba ukiona goalkeeper kaja kasha bendi, basi wewe unatakiwa unyanyue mpira. Hakuna mwalimu atakaye kufundisha hivyo. It's just a matter of wewe unamwonaje goalkeeper anavyokuja na wewe unaamua nini kulingana na ile style ambayo goalkeeper amekuja. Otherwise ni miongoni mwa performance ambazo kwangu hazijanitia mashaka. Labda changamoto nitakaiona baada ya hapa ni Simba sasa kushusha kichwa chini. Yaani huwezi, mwalimu anaweza kawaambia kwamba okay, tumecheza vizuri, lakini huku nje watu wa nje wanaamini nini? Kwa sababu wakati mwingine kwenye mpira wa miguu it's not all about performance. Kuna watu ambao wamezaliwa kuimba tu matokeo, na hao, yes, na hao ndo wana bahati mbaya.
Na Simba ipo kwenye mode hiyo. Simba ni timu ambayo no ilishajengwa hivyo. Ndio maana hata mimi jana nasema Simba
Kuanzia hata maafisa habari wao na viongozi.
ni timu, ni mode ya timu kwamba hata wachezaji wanaosajiliwa huwezi kumsajili Ino Loemba ukampeleka, sisemi kwa ubaya, ukampeleka labda Coastal Union, si ndio?
Yaani tafsiri ya Simba ni timu ya kimatokeo,
Kwa pesa, kwa uwekezaji, kwa kila kitu, ni timu ambayo tayari imesha. Ndio maana hata wanapoanza msimu hatushangai Simba akisema anasaka ubingwa, lakini kwa nini tunakaa hapa studio tunashangaa Geita Gold akisema anasaka ubingwa?
Yeah.
Tuna difference hapo, si ndio?
ni kwa sababu ya level of investment. Yes,
Sasa mimi jana naona pia panic mode ilisababishwa na mchezo wa Jumapili. Wachezaji wengi walikuwa wakiambiwa watafute matokeo. Mimi binafsi naamini hivyo kwamba huu mchezo lazima tushinde ili tuweke kwenye comfortable zone ya kujiandaa binafsi kuanzia psychology mpaka fitness ya kucheza mchezo wa Jumapili ambao ni dabi ambayo itapigwa kule Zanzibar. Hicho mi naona kilimpelekea hata Selemani Mwalimu kumpiga kiwiko. Yaani ni namna yoyote ya kujitetea, yani utasema nini baada ya dakika 90 mkiwa kwenye dressing room?
Kwanza kuna kitu ambacho lazima tukubali. Mechi za Simba na Dodoma Jiji Jamhuri huwa zinakuwa mechi ngumu.
hazijawahi kuwa rahisi.
Hata kama mbele kusingekuwa na dabi, lakini ile mechi ingekuwa ngumu.
Lakini ya jana imezidi bwana. Panic ilikuwa kubwa sana kwa wachezaji.
Hii ya jana inaikumbuka ile mechi ambayo Anwar Jabiri alimpiga kiwiko Kennedy Juma.
Kennedy Juma.
Ilikuwa ni zaidi ya hii ya jana. Mpaka ikafikia hatua wachambuzi waandishi tukawa tunaandika kwamba hizi bonus ambazo wachezaji wanapewa, that time ilikuwa wachezaji
Sio wote sasa, weka baadhi.
baadhi ya that time ilikuwa wachezaji wakielekea mechi kubwa wanatangaziwa bonus ambazo mpaka sisi huku tunazijua. Wachezaji wanaingia kwenye game wakiwa wamepanic. Dodoma Jiji jana Kama utagundua kulikuwa na matukio mengi sana wachezaji wanapokwenda kumlalamikia refa, wanakwenda wengi, 4, 5, mpaka kuna tukio moja walikwenda 7.
Wanasaka ile hela ya.
Lile tukio ambalo yule beki wa Simba Rushine Derek alikwenda kutaka kumnyanyua Helfin.
Kumvaa, kumnyanyua
Wachezaji wa Dodoma walikerwa sana kile kitendo. Walikuwa wana panic, wanakwenda kwa wingi kumfuata mwamuzi kwa sababu wanataka matokeo. Kulikuwa na nguvu kubwa sana ya Dodoma Jiji kutafuta matokeo katika ile mechi. Na ndiyo maana baada ya mechi kwisha, wachezaji wa Dodoma Jiji waliwafuata mashabiki wao wakawa wanashangilia Azifu wamepona kushuka daraja.
Wameshinda.
Azifu
Azifu wameshinda.
wameshinda game. Lakini ni mechi ambayo wao wametoka sare. Kwa hiyo hata kama kusingekuwa na dabi kesho, wiki ni Jumapili, lakini always game ya Simba na Dodoma Jiji ya Jamhuri huwa inakuwa ngumu.
Iko hivi. Na Dodoma. Mimi nataka kwa upande wa Simba sasa, ndio maana nikasemea Simba
Na
Na muda bado dakika moja eh?
dakika moja.
hapo labda kwa ufupi ni kwamba ukumbuke pia kuna game ya Dodoma na Yanga hapa Dar es Salaam.
Tuchezeshe draw.
Walilala sana Dodoma ile mechi. Yaani ilichezwa kwa dakika 61 tu kati ya dakika 90.
Iko hivi, ndio maana unasikia Upete, natamani sana tuzungumzie upande wa Simba kwa sababu tunafahamu hizi madaraja ya kati ambavyo zinavyokutana na Simba na Yanga, namna ambazo zinajiandaa.
Ninakumbuka nili question.
Yaani mtu alama yake moja anaiandaa kwa Simba ama kwa Yanga, ama kiwango chake kizuri ama sehemu ya kujiuza.
Sasa Irene,
Tunafahamu hizi timu za mid table team zinatafutaga namna ya kujiuza hapo. Jana tumeona wachezaji wazuri, jana tumemwona goalkeeper amepata man of the match. Who knows kwamba atakuwa wapi msimu ujao.
Kwa mimi hoja yangu
Kwa Simba sasa, mi nafikiri timu zote hizi Simba na Yanga zinajua kabisa kwamba zikutana na hizi timu nyingine namna mchezo unavyokuwa. Lakini kwa nini jana walipanic? Yaani kwa nini jana wao ndo walikuwa wa kwanza kupanic?
ilikuwa
Kwa sababu siku zote huwa ndo maana jana nikamuuliza Karimu kwamba hizi timu zinahisi zinapendelewa, zinadeka, zinahisi kwamba wao ndo wapo kwenye comfortable zone. Hata wakicheza na Dodoma, wakicheza na Ihefu, Yanga akicheza na nani, bado wanakuwa yeye kama ndo mfalme kwenye ile mechi. Lakini jana mwisho wa siku mimi naona kabisa Dodoma anaishi kama yeye ndo mfalme, Simba ndo ameingia kwenye kichaka cha kupanic.
ukiangalia dakika 45 za kwanza,
Ni mwamuzi tu hakumuona Selemani Mwalimu for me. Lakini ilikuwa ni hali ya hatari kabisa kwenye dabi ya Kariakoo.
yes, upo sahihi.
Selemani Mwalimu tusingemuona.
Na pengine hata hiyo kamati ya masaa 72 inaweza
Isikae. Isikae.
akukaa sasa hivi ni ngumu kwa sababu wanajiandaa
Unajua, yani Simba hata angekuwa bora vipi ama angekuwa anashinda kila mchezo, bado haigarantii kwamba kila mechi atashinda, ama angekuwa anapata matokeo mpaka sasa hivi 100% kwenye ligi, bado haina maana kila mechi angeshinda. Hata Young Africans huyu, si kuna mechi ameangusha alama, si ndio? Tafsiri ya mechi kama ya Yanga na Mbeya City the same. Yaani hata ungekuwa bora kivipi, kuna siku tu itafika utapoteza mchezo ama utaangusha alama. Sasa Simba kaangusha alama kwenye namna ambayo ukitazama kipindi cha kwanza hakuwa na hiyo panic kubwa kama ambavyo ilikuja kwenye kipindi cha pili. Panic ilianzia wapi? Panic ilianza baada ya Simba kuona mbona hii mechi tunacheza vizuri, tunaweza tukashambulia tukafika golini kwao, lakini kabla hata hatujacheza mpira, mchezaji mmoja kakaa chini, mwingine sijui kaenda kugombana na refa, mwingine kaenda kumgombeza mchezaji wa Simba. That was kwenye football as well as unacheza mpira wa miguu, it happens, damu inachemka. Mimi naelewa sana hicho kitu kwa sababu psychological torture huwa inaanzia kwenye details ndogo ndogo za namna hiyo. Ndio maana pamoja na kwamba Simba walipanic kwenye ule mchezo, mimi naamini kupanic kwao kulitokana na mchezo wa Dodoma Jiji zaidi na wala sio kitu kingine.
kabisa.
Na hata kwenye eneo ambalo walikuwa wanafanya maamuzi ya haraka haraka ni kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba it's okay, hii game tunaweza kuimaliza, lakini kwa nini game inaenda kuwa hivi? Game ilikuwa inaenda kuwa tough. Ni kama ucheze na timu za Tunisia ama Algeria. Yaani ikifika kuna dakika fulani wakifanya vile, absolutely lazima tutatoka mchezoni.
Kwa jana Dodoma alikuwa anafanana na Tunisia.
Unakumbuka pia Simba absolutely alikuwa anacheza kama
Ile style yao ya uchezaji.
Tunis.
ilikuwa ni Afrika Kaskazini pure.
Yaani kweli Simba ndo alikuwa anafika sehemu, yani
No, yani iko hivi,
Unakumbuka
anyway sawa.
umesikia Irene? Yani style ambayo walikuja nao Dodoma Jiji ya kupoteza muda ni kama timu nyingi za Kiarabu ambavyo zikija huu ukanda wetu.
Lakini sidhani kama Simba anaweza kumfikiria Dodoma kuwa Tunis.
Sasa unajua kwa nini wachezaji wa Simba walipanic? Kwanza,
Walipaniki kwa sababu wanatakiwa wapate alama 3 katika huo mchezo, no exceptional, wanatakiwa wacheze dabi wakiwa comfortable zone,
yani the matter ni kwamba Simba walifanya kila kitu kwenye game lakini hawapati magoli na time inakwenda.
alama
Ndio maana unaona
na mwisho wa siku wanaangalia alama 3.
Na Dodoma wanafanya maudhi.
yani muda unakwenda. Kipindi cha kwanza Simba hawakupanic.
Na ndio walijua watafunga tu, ni swala la muda.
Lakini ndio hivyo sasa mnaamini mtashinda, muda unazidi kwenda, mabao hamfungi, dakika zinazidi kwenda, lazima tu mpanic na mechi mnaitaka.
Kwa dakika moja jana baada ya mchezo, nani ana pressure zaidi, Simba na Yanga?
Simba ana pressure.
Simba ana pressure obviously, kwa sababu ya dabi.
Na mimi nishasema kitambo kwenye hii game ya Zanzibar, hata Simba angeshinda jana bado tu angekuwa na pressure.
Tumeongea na Lugendo asubuhi hii. No, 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 no.
Yes.
Lakini pressure imeongezeka zaidi
Angekuwa na pressure ya ndani, sio nje.
Amna popote tu kwa sababu tactical side.
hata nje, kwa sababu wanachopitia mashabiki ndo hata viongozi wanapitia.
Unajua juzi kati hapa ilishaaminishwa kabisa kwamba tayari Yanga ni kibonde.
Na pale ukumbuke Simba huyo aliyesema hivyo sio mtu wa mpira.
Nakwambia ilishaaminishwa kabisa kwamba Yanga ameshuka kwenye mfumo, na mechi ya Tanzania Prison na Simba alichoonyesha uwanjani, alicheza kama sasa yupo kwenye peak zone. Uongo?
Kweli alikuwa na performance nzuri.
Alicheza kama yupo kwenye peak zone na vitu kama hivyo. So ilikuwa inamuonyesha kabisa kwamba mtu nje sasa pakatulia. Unajua hao mashabiki wana pande mbili.
Inabidi kunakoenda tuwe tunatajana majina, nani kasema ili tumzingatie, kwa sababu kuna watu wanasema kama sio watu wa mpira.
Sasa tunatoka hapo tunarudi Dar es Salaam, alafu tunaenda kwenye dunia mpya ambapo hapa Dar es Salaam jana kipute kiliendelea.
Burudani isiyo na mipaka imekita kambi 90.0 90.0 Bongo FM.